Halo babe.
I wonder.
Ndiyo, ndo nakuja sasa hivi huko sokoni. Sawa, lakini si unajua mimi ni mke wa mtu. Please naomba fanya yani iwe siri mpenzi wangu, yani sitaki watu wajue. Sawa?
Mke wangu, unajua leo umependeza sana leo.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Kweli.
Eh.
Asante mume wangu.
Basi sawa, nyie nendeni.
Haya, poa.
Ah, sawa.
Haya.
Watusa, tuondoke basi.
Ah, sawa.
Niwekee na changu basi.
Shem, yaani leo umependeza sana.
Be. Asante shemeji yangu.
Sasa muwe makini huko mnakoenda. Unajua vijana wa mtaani huu hawanaga dogo.
Mume wangu umeanza huyu, tuondoke.
Shemeji baadaye.
Haya, mfike salama.
Sawa.
Bye mume wangu.
Mletee zawadi.
Mwah.
Ah, shoga yangu yule dada hana hata haya.
Mimi hata sijapenda kwanza kijola chake. Hakina rangi nzuri ujue.
Sister.
Mimi
Huyo hapo. Samahani mara moja.
Anataka kuniambia nini?
nenda shoga yangu, hizo ndo fursa zenyewe hapa mjini shoga yangu. Nenda kamsikilize.
Fursa za nini bwana?
Sasa si uende na wewe.
Mambo vipi?
Poa.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Lakini nilikuwa na maongezi nawe kidogo sana.
Maongezi, lakini namsubirisha rafiki yangu.
Ndio maana nimekuomba samahani kwa kupotezea muda. Naomba nisikilize dakika moja tu.
Ah, nakusikiliza.
Samahani, unajua wakati unapita hapo nilivyokuona, mimi sitaki kuzunguka sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja tu. Kwamba nimekupenda.
Asante.
Yeah. So asante, namaanisha nimekupenda kimapenzi na kuhitaji, yani wewe mke wangu.
Pole kwa sababu siwezi kukubalia mimi mke wa mtu.
Tafadhali naomba nielewe tu. Unajua nimeshindwa kuwaita wanawake wote, nimekuita wewe tu.
Sawa, umeshindwa kuwaita wote, lakini mimi ndio ulioniita ndo mke wa mtu. Wewe jaribu kuita utapata wa kwako.
Sawa, basi naomba angalau nisaidie namba ya simu tu. Tutaongea kwenye simu. Labda pengine nakuchelewesha ndio maana unanijibu hivyo.
Sasa tunaongea nini? Nimeshakwambia mimi mke wa mtu. Hatutaongea mada gani mimi na wewe kwenye hiyo simu tutakachoongea.
Yapo mengi ya kuongea mimi na wewe. Naomba tu namba ya simu.
Usinipotezee muda wangu.
Sister. Sister. Shit.
Wewe naye. Sasa umeondoka kwa vile.
Sasa mtu ananielekeza, namwambia mimi mke wa mtu, hataki kunielewa. Sasa mimi nimwambie nini?
Haya shoga yangu, lakini sasa hizo ndo fursa zenyewe hapa mjini.
Wewe naye fursa, mimi mke wa mtu.
Karibu.
Asante, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu. Hapa tunatoa huduma kama kunyoa hivyo, kushave, kupaka super black.
Sawa, ila mi nataka tu nichonge. Nataka niweke fresh kichwa changu basi.
Ah, karibu.
Yeah.
Subiri hapa kidogo, hapa kuna mteja.
Ngoja nisubiri, naona hapa bado kuna mteja. Alafu samahani kidogo. Ni kama vile nakufananisha.
Na nani?
Tulikutana siku moja ule mtaa wa Mang'umbi, ulikuwa na dada moja mweupe mrefu.
Ah, okay. Pale karibia na dukani, si ndio?
Ndio.
Mimi hapa hata hujakosea.
Okay. Hivi yule ni dada yako ama rafiki yako tu?
Ah, yule jirani yangu, rafiki yangu.
Jirani yako. Sawa. Nilikuwa naomba tuongee mara moja kama inawezekana.
Sawa, usijali. Njoo hapa. Nakusikiliza.
Sasa bwana, yule rafiki yako, mimi ni kama binadamu. Yaani bora nikwambie tu kweli, ni kama binadamu nimempenda.
Oh. Kwani siku zile mliongea mlishia wapi?
Siku hiyo alikuja Nilipomuita vile akanambia kwamba yeye ni mke wa mtu. Lakini najua kwamba nyi wanawake mnakuwaga waongo sana. Unaweza kaniambia mke wa mtu, kumbe sio mke wa mtu, anadanganya tu. Nilimwomba namba ya simu, alinikatalia. Ila mi ni ndege ambaye nimetoka kwenye mti niupendao.
Amini kama alivyokuambia yeye. Hiyo ni mke wa mtu kweli.
Sasa unanisaidiaje? Najua, tazama jinsi ninavyoumia. Mi tayari nishampenda, moyo wangu wa nyama unaumia juu yake. Sili silali sasa hivi tangu kumuona kwake.
Sasa mimi nitakusaidiaje? Hali ya kuwa yeye mwenyewe alishakwambia kwamba yeye ni mke wa mtu.
Kwani mpenzi wake ana mapenzi ya kweli kwake huyo mume?
Haijalishi hawe na mapenzi ya kweli au ni mapenzi ya uongo, hivyo yule ni mke wa mtu.
Dada, kuwa kama binadamu, kuwa na moyo wa kibinadamu. Naomba unisaidie, nitakupa chochote unachokitaka.
Naomba nisikilize. Wewe hapa si umekuja kushevu eh? Twende kasubirie pale. Naona mteja anakaribia kumaliza. Twende kasubirie hapa. Karibu.
Lakini dada, samahani sana kama nimekosea.
Hamna, hata usijali.
Omeonoche
Anakwambia kashakuona, njoo chapu, njoo njoo, ingia moja kwa moja.
singra bankonsa
Vua viatu vyako hapo, ameshakuona.
wanda bana wanda bansongo
Usiogope, fanya tu haraka haraka, usiogope.
bansa.
Hapa kila kitu kimeshakwisha. Wewe eleza shida yako. Usiogope, ndivyo alivyo.
Karibu
Karis.
Jordan.
Ah, upo huko?
Jordan. Ah! Jordan. Jordan, my friend.
Karis.
Oh my God.
Ni wewe kweli? Ah.
Lizo.
Ndio kaka.
Huyu rafiki yangu kitambo sana. Ni miaka 6 sasa hatupo naye. Sijamtia machoni. Kweli milima haikutani, lakini binadamu tunakutana sana. Sikutegemea kama leo Jordan angekuja kwenye kilinge changu. Bakabencha alikuwa monta wetu huyo.
Karibu kaka.
Leo najisikia huru, jisikia amani.
Sawa. Uko huko kumbe?
Ya, mimi niko huku rafiki yangu. Baada ya kuwa shule nimepiga chenga, nikawa ni mtu wa kuhudumia watu, jamii. Ndio nimekuwa nipo kwenye msaada huo. Kwa hiyo Mungu amenijalia kipawa na neema ya kuwatatulia watu tatizo yao.
Ah, I see.
Bila shaka ndo umetoka Canada.
Yeah, nimetoka Canada. Nimetoka, nimerudi hivi karibuni.
Karibu sana.
Sikutarajia nilichokutana nacho.
Hapa kashabadilika, sio yeye tena ambaye mlikuwa mnamjua.
Handa kasingara
Eleza kitu ambacho kimekuleta kwa usahihi ndani ya kibuyu.
uranga ranga ranga sangara.
Mganga, mimi kuna mwanamke nampenda. Nampenda sana. Kwa hiyo nimekuja kwako unisaidie. Juhudi zangu peke yangu zimeshindikana. Mdomo pekee nimeshindwa. Naomba unisaidie.
Obe ono oche.
Anakwambia umeeleza kila kitu, umemaliza kila kitu.
Ndio, nachohitaji anisaidie dawa.
Jordan, umefika muda sahihi.
Ni kweli.
Nauona ukuta mkubwa sana mbele yako.
Kwa nini mganga?
Huyo mwanamke ni mrefu kidogo, ni mweupe,
Ni kweli, ni kweli.
na ni kweli unampenda sana,
Haujakosea.
ila ni mke wa mtu.
Lakini sasa mimi nampenda. Yeye ndo anafanya mimi nateseka. Naumia. Silali. Namwaza yeye tu. Naomba tu nisaidie, hata kama ni mke wa mtu bwana. Mke wa mtu kitu gani? Naomba nisaidie.
Okay, sawa. Sijawahi kushindwa na tatizo lolote. Shida yako nakwenda kuitatua haraka iwezekanavyo.
Nashukuru, nashukuru sana.
Mizimu yangu imenituma masharti nikupatie. Ukifanikiwa hayo masharti, mapema sana unaye.
Mganga, mimi nitashukuru sana. Yaani si nitakupa nini kifanikiwa hiyo?
Sharti la kwanza, leta nywele za kichwa chake. Jordan, leta nywele za kichwa chake.
Mganga, nazipataje hizo nywele mimi?
Mbili, leta uzi wa chupi yake, namaanisha nguo yake ya ndani, la sivyo chupi nzima kwa ujumla. Tutavipata wapi? Sio kazi yetu.
Mganga, samahani, mbona kama sharti gumu sana?
Jordan, nafanya hivi kwa sababu sipendi kula hela ya mtu kizembe. Wewe ni rafiki yangu, sitaki nikupe dawa ambazo sizielewi. Unanielewa vizuri?
Nashukuru sana rafiki yangu.
Kwa sababu ya upendo wa dhati, kwa sababu naamini kabisa ukiniletea hizo nywele nilizokwambia, ukanipa na hiyo uzi wa chupi yake, Jordan achomoki. Kwa vyovyote vile, hata ningekuwa nani, hata ningekuwa ametambikia chini ya ziwa bahari,
Kweli Karisi.
nawahakikishia sure.
Basi Karisi, nashukuru. Acha niende nikapambanie.
Sikra howe siki.
Anakwambia hivi, kwa kazi ambayo ni kubwa ambayo imekuleta wewe, kwa mtu mwingine angemfanyia milioni 2, lakini kwa sababu ni wewe, kipindi unapokuja hapa, hichi ni kama vile kitangulizo. Kwa hiyo uje na 200,000.
Obe onoche.
Anakwambia kazi yako imeisha, unaweza kaondoka.
Obe onoche. Obe onoche.
Ondoka bila kuangalia nyuma.
Obe onoche. Huyu Jordan mimi nimesoma naye. Yaani mpaka nimeshangaa kumuona hapa. Samahani kama nitakuwa nimekosea mizimu, lakini ni vile mtu nimeishi naye muda mrefu sana.
Lakini kaka, mizimu inaruhusu kwamba umhudumie mtu ambaye anakuja na anamfanyia mke wa mtu ampende.
Mizimu inakataa.
Sasa itakuwaje hapo?
Nafanya hivi kwa sababu mimi na yeye ni marafiki wakubwa sana.
Tosa, mgeni wako karudi, sijui ni mtu wako, sijui ndani yako, karudi tena, kamsikilize.
Sawa. Ama nimeamini kweli kuna binadamu wenye vichwa vigumu. Yaani wewe kaka kichwa chako. Ah, hey. Ah. Ehe. Hivi unataka nikwambie nini labda mpaka ukanielewa? Eti nilishakwambia yule ni mke wa mtu kakaangu. Si unanielewa? Au unataka ufungwe? Maana naona kabisa unachokitafuta sasa hivi wewe ni kifungo.
Hebu nisikize dadangu, tatizo unaongea sana. Hebu kamata hii.
Kwisha wewe.
Wala usijali.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa baharia manji.
Kufa mbali punda milia.
Dadangu, kinachofanya na kusumbua wewe ni mapenzi. Hicho tu ndio kinafanya na kusumbua wewe. Naomba nisamehe sana. Mimi nampenda yule rafiki yako. Na nimekuja hapa kwa sababu nisaidie kitu kimoja. Nahitaji nywele yake pamoja na uzi wa chupi yake.
We, unataka kumfanyia nini rafiki yangu?
Hakuna kitu kibaya ambacho nitamfanyia. Ni mapenzi tu ndo nafanya hivyo. Kuna mahala labda nimebisha, nimezunguka zunguka. Ndio maana nimeambiwa nikipata hivyo vitu naweza kumpata. Kwa hiyo dadangu, mimi nasumbuliwa. Mapenzi yananisumbua, nampenda yule. Ndio maana hata wewe nakuja mara kwa mara hapa kwako. Mimi sio mjinga nikaanza kuzurura hapa kwako. Naomba uelewe, mimi nitakupa bonge la zawadi.
Haya sawa. Unajua hapa ni ofisini kwangu eh? Usije ukaniharibia kazi. Mimi naona kama unachelewesha kazi unavyozidi kuongea. Sawa. Nitakusaidia.
Kwa hiyo utanisaidia kweli? Usinipe tano sasa.
Oh.
Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake, nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake, anivumilie sitaweza kubashiri maumivu, anivumilie kupenda ni yeye si sababu. Natamani nisingewajua wengine,